Mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha EPL Weekly katika wakati mzuri ambao tunaitazama ligi kuu soka ya pale nchini Uingereza kwenye mechi zilizopita na mechi ambazo zinafuata, lakini pamoja na mambo mengine yote ambayo yanahusiana na ligi hiyo. Mwenyeji wako Clifford Mario Ndimbo, niko hapa nikiwa pamoja na wachambuzi wangu Saidi Tuli, niko pia na Edo Kumwembe, pasipo kusahau Ali Mayai Tembele pia tuko nao hapa. Bwana, karibuni sana katika EPL Weekly.
Asante sana.
Naam, tukitazama ligi kuu ya pale Uingereza sasa hivi ndio inaanza kushikashika kasi hivi, japokuwa bado ndio kwanza mechi tano, hatuwezi kusema kwamba ndio tayari, lakini angalau kuna mwanga unaonekana. Tuanzie hapo kwanza. Tuli, kwenye mechi hizi tano unaweza kusema nini kwako?
Mi kitu ambacho naweza kusema ni kwamba tumeona mabadiliko ambayo kwa muda mrefu hayajawahi kutokea. Tukikumbuka wakati ligi inaanza tumeona Liverpool wakiongoza ligi, lakini baada ya kufungwa katika mechi iliyopita na Southampton bao 1-0, tumeona nafasi hiyo imechukuliwa na Arsenal. Kwa hiyo tumeona timu mbili ambazo kwa misimu kadhaa iliyopita tumeona watu hawajashuhudia zikiongoza ligi.
Ali, unasemaje?
Bado ligi ni mapema sana, ingawa zile top 5 ambazo watu wengi wamekuwa wakizitarajia na ndizo watu wengi wamekuwa wakiziangalia. Ukiangalia timu kama Chelsea, timu kama Man City, timu kama Arsenal, Manchester United pamoja na Liverpool. Hakuna kitu ambacho mimi naweza kusema kwamba hakuna, ni ngumu sana kuweza kutabiri sasa hivi kwa sababu Liverpool wameanza vizuri kwa kuanza kwa kushinda. Man City hali kadhalika walianza vibaya, walifungwa. Manchester United wiki iliyopita wamefungwa goli 4 na Manchester City. Bado nadhani top 6 bado zinaweza kuwa na nafasi ya kuendelea kuwa top 6 katika ligi kuu. Bado mechi tano ni mechi chache sana kuweza kutabiri.
Edo, mechi tano, ligi unaionaje?
Bado sana kwa sababu kwa experience ni kwamba ligi kuu ya England wakati barafu zinaanza kuanguka Desemba ndio msimamo unaanza kuonekana. Wakati wa majira ya Christmas ndio unajua nani ana mwelekeo, sio tu kula juu wa kula juu, bali hata wa chini, nani anaweza akaface kudrop kwa relegated au nani anaweza akaingia kwenye top 4 na anaweza akachukua bingwa. Hizi mechi tano za kwanza bado, isipokuwa kinachotia hofu kikubwa ni kwamba ligi kuu ya England sasa hivi na mababe wameongezeka. 80s huko ilikuwa ni Liverpool na Manchester, hadi 90s Liverpool na Manchester, alafu ikaja Manchester na Arsenal, alafu ikahama ikaja Chelsea na Manchester, lakini sasa hivi amekuja Tottenham, anatumia pesa nyingi sana, pauni milioni 120 na kitu.
Man City.
Amekuja Man City pauni milioni 300, ukichukua hadi ule uhamisho wa kina Balotelli mpaka huo wa leo wa kina Aguero na Gredo. Kwa hiyo kuna wababe kama watano ambao wote anaweza akachukua bingwa, usishangae. Na hii zamani ilikuwa inajiseti kwamba baadaye wanakuja watu wawili haraka sana baada ya mechi 10, lakini sasa hivi mpaka ile siku ya mwisho kwenye top 4 tu hujui nani ataingia. Kwa hiyo kusema kweli bado sana mechi tano za kwanza, isipokuwa ni uoga tu. Kwa mfano ndugu zangu Manchester United wamebadili kocha. Sasa kitendo cha kubadili kocha, kila wanapofungwa unaona au huyu ni kocha wa Everton. Kwa hiyo ndio uoga ambao upo. Ukiangalia Arsenal wana confidence kwa sababu ya mchezaji mmoja tu ambaye amemsajili, Mesut Ozil.
Mesut Ozil.
Ukiangalia Chelsea kwa sababu Mourinho amerudi, wanasema huyu kocha anytime anaweza akachukua chochote. Kwa hiyo ni uoga tu ambao upo, lakini ikishafika Desemba, ikishafika wakati barafu zinaanza kuanguka, ndio unajua sasa nani ana pumzi, nani hana pumzi. Na sio juu tu, hata huku chini, kwa sababu ni timu moja tu ambayo imewahi kuwa ya mwisho hadi kufikia Krismasi. Nafikiri Derby County. Ah, sio Derby County, kuna timu fulani nafikiri ilikuwa ya mwisho hadi Desemba, lakini haikushuka daraja. Ukiwa wa mwisho wakati wa Bolton Wanderers.
Bolton Wanderers.
Ukiwa wa mwisho wakati wa Christmas lazima ushuke April. Kwa hiyo kama ulikuwa wa mwisho afu ukaweza kubiti relegation, ujue kweli wewe ulikuwa mwanaume.
Na anachozungumza Edo ni kweli, kwa sababu sasa hivi zile timu ambazo hasa hizi ambazo zimespend fedha nyingi, priority ni makombe yote. Kwa hiyo anashiriki UEFA, anaweka nguvu kwenye UEFA, anaweka nguvu kwenye Premier League, anaweka nguvu kwenye Capital One, anaweka nguvu kwenye Carling Cup. Sasa namna kwenye FA, namna ambavyo wanazidi kushiriki michuano hiyo, kwa hiyo akipunguzwa katika kombe moja, ina maana nguvu zake anazipeleka kwenye makombe mengine matatu. Akipunguzwa tena nguvu zake anazipeleka kwenye kombe jingine. Kwa hiyo namna ambavyo wanazidi kupungua kwenye makombe mengine ndio namna ambavyo wanazidi kuweka nguvu zao kwenye English Premier League.
Na hicho ni kitu ambacho kocha wa Spurs Andre Villas-Boas, AVB amekwisha kisema kwamba changamoto kubwa ni kwa wachezaji wake kuweza kushiriki kwenye vikombe vyote ambavyo wapo, na hiyo ni baada ya kushinda pia katika Capital One.
Michuano yote na kuhitaji kombe, yeah,
Anajiona pia katika ligi kuu yuko kwenye nafasi nzuri, yupo kwenye nafasi ya pili mpaka sasa, ana pointi 12 sawa sawa na Arsenal.
Yeah, yuko kwenye nafasi ya pili.
Hili unalionaje? Spurs kweli wanaweza wakatoa changamoto katika msimu huu?
Yeah, wanaweza kutoa changamoto sababu ukiangalia ni moja ya timu ambayo ina vikosi ambavyo vimekamilika. Ukiangalia mechi za Capital One, 90% ya wachezaji wanaocheza ni wale ambao hawachezi EPL. Kwa hiyo kocha advantage ambayo wanao ni kwamba wachezaji wake hawapati ule uchovu ambao inawezekana timu nyingine wachezaji wake wakawa wanapata. Tumeshuhudia Chelsea imetumia wachezaji wengi kwenye mashindano ya Capital One ambao pia wanacheza EPL. Kwa hiyo ile inaweza kuwa affect mbele katika ligi wakati inaendelea. Lakini Tottenham wana vikosi viwili ambapo sasa hivi wanacheza, kuna ambao wanacheza Capital One na kuna ambao wanacheza EPL. Yeah.
Matokeo ya mechi zilizopita katika EPL, utatazama Liverpool wamepigwa na Southampton, lakini ukiwatazama Chelsea wao wakashinda baada ya kuwa na matokeo ambayo sio mazuri. Ukiwatazama Arsenal wao wanaendelea kushinda, wameishinda Stoke City.
Wanaendelea kushinda.
Man City wameichapa Manchester United, mahasimu wao kutoka mji mmoja. Lakini ukiwatazama Spurs wameendelea kushinda na wapo kwenye pointi za juu pamoja na Arsenal. Ukiwatazama watu kama West Ham United wamepoteza. Matokeo haya yanatoa taswira gani mpaka sasa?
Ya, yani matokeo haya moja kwa moja yanaonyesha kwamba timu nyingi hazina consistency. Yani timu nyingi hazina mwendelezo bora kasoro labda Arsenal. Sababu Arsenal alifungwa mechi ya kwanza tu ameibuka ameshinda mechi nyingine zote zilizopita. Lakini muangalie Manchester City. Niliwahi kuandika kwenye page yangu ya Facebook kwamba ni wanafiki. Kiwango walichoonyesha mechi dhidi ya Manchester United hawakuwahi kuonyesha huko nyuma. Kwa hiyo wamekuja tu kuibuka siku ile, lakini kabla ya hapo walikuwa washafungwa na Cardiff away, walikuwa wameshatoa sare na Stoke City, nao walikuwa wameyumba sana.
Wanafungwa na Cardiff, yeah.
Wamekuja kuibuka kwa sababu ile mechi ni one off. Ni derby, yani ile ni kama Simba na Yanga. Utake usitake usiku lazima ucheze kwa juhudi zako zote. Lakini wengine wote wanayumba. Mourinho ameshinda, lakini before Mourinho alitoka kupigwa na Everton. Kwa hiyo mechi zilizopita zilikuwa zinaonyesha kwamba Tottenham nafikiri na Arsenal ndio at least zilikuwa zina mwendelezo bora. Liverpool ndugu zangu ni kama JKT Ruvu. Maana JKT Ruvu alianza kwa pointi 9 za haraka, baada hapo akaanza kuflop. Liverpool nao hawaeleweki kwa sababu katika mechi zilizopita hawajafanya vizuri.
Lakini Liverpool sasa hivi kwa striking force yao ambayo imekuwa imeshinda mechi hizi kadhaa zilizopita, na kwa sasa hivi Luis Suarez amemaliza adhabu yake ya mechi 10 za kufungiwa, nafikiri atakuwa na mchango mkubwa sana kwenye striking force ya Liverpool kwa mechi zinazokuja.
Naam, mtazamaji, hii ni EPL Weekly tukiwa tunatazama ligi kuu soka ya pale nchini Uingereza. Tumejaribu kutazama hapa na pale, lakini hebu tutazame mechi ambazo zinafuata katika ligi hii ya Uingereza. Spurs Chelsea, mechi ambayo inafuata.
Hiyo mechi kwanza inachofurahisha anacheza mtu na bosi wake, kwa sababu Mourinho aliwahi kuwa bosi wa Villas-Boas. Kwa hiyo mimi nadhani itakuwa ni mechi ambayo mara nyingi tunashuhudia wanafunzi wengi baadaye wanakuja kuwa walimu wazuri kuliko wale walimu ambao wamewafundisha. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni mechi ya ushindani, na pia Villas-Boas bado ana hasira na Chelsea kwa sababu alitupiwa virago kwenye hali ya utatanishi. Kwa hiyo mimi nadhani itakuwa ni mechi nzuri, na katika kutizama mechi hiyo tutafaidi mpira, sababu nadhani tutachezwa mpira mwingi sana katika hiyo mechi.
Mechi ya kisasi.
Mourinho anashambuliwa tokea amerejea kiwango cha Chelsea bado, lakini hata mwenendo wake kwenye ligi bado, na anakwenda kukutana na mechi ngumu dhidi ya Spurs.
Kiwango cha Chelsea bado hakijaonekana na tayari Mourinho amekuwa na trend, ukiangalia trend amekuwa na bifu na baadhi ya wachezaji ukianzia kuanzia kwa Ricardo Kaka, Iker Casillas, na hapa sasa hivi amefika Chelsea. Tayari washabiki wa Chelsea pale Uingereza hawaridhishwi na kumweka benchi Juan Mata, wao ambao wanaamini ni ball player ndio alikuwa mchezaji bora wa Chelsea katika season iliyopita, alafu yeye anasema kwamba kwenye timu yake hana faida.
Juan Mata.
Ingawa mechi ya juzi ameshinda bila yeye, lakini bado washabiki, nafikiri hata bodi imewahi kuzungumza kwamba hairidhishwi na namna ambavyo Chelsea inacheza mpira, kwa sababu Mourinho kitu pekee ambacho miongoni mwa tabia ambazo alizonazo anasema kwamba ili uwe kocha bora ni lazima uwe na maamuzi binafsi. Sasa watu wengine watasema hivi, lakini kile ambacho wewe unaamini ndicho unachoamua, na ndio kitu ambacho Mourinho anachosimamia. Sasa challenge alionayo ni kuwa prove mashabiki wrong kwamba licha hata kama ashinde, lakini pia watu wanataka waone mpira mzuri, na kwa kuthibitisha hilo anataka acheze ashinde bila kuwepo kwa Juan Mata ambao watu wanataka acheze.
Edo, inawezekana Mourinho ana chuki na Wahispania, Azpilicueta nje, Torres nje, ukimwangalia Mata nje.
Ya, kuna kitu kama hicho alidevelop wakati yuko Spain, kwa sababu hata wakati kabla hajapanda ndege airport ya Madrid kuja kurudi London, Alisema kabisa naenda katika sehemu ambayo ninapendwa kwa sababu huku sipendwi. Na ikaonekana kwa sababu alikuwa na ugomvi na Sergio Ramos, alikuwa na ugomvi na Iker Casillas, ule ndio ulisababisha uende hadi kwa washabiki wale wafaidhina wa Santiago Bernabeu, akasema kabisa kwamba huyu mtu hatumuhitaji Spain.
Casillas.
Afu vile vile ni kwamba alikuwa amewachanganya sana akili kwamba El Clasico zote tangu yeye aje zikawa ni zina ugomvi. Zamani zilikuwa zina ushindani tangu wenza kina Zidane, Figo na sasa yeye za kwake zikawa zina ugomvi, ngumi, hadi national team ya Spain yenyewe ikawa kama vile wachezaji hawapatani tena kwa sababu hao Madrid au Barcelona.
Ah, Barcelona.
Lakini kilichotokea mimi nachoona Jose Mourinho amerudi England kusema kweli, kwa sababu huku inabidi ashinde kama anavyotaka yeye, sio anavyotaka mashabiki. Spain kuna mechi mbili tu ngumu, mechi ya away na Barcelona na mechi ya home na Barcelona. Lakini ukija England, ukienda Emirates tatizo, Anfield tatizo, ukienda White Hart Lane tatizo, kokote unakokwenda.
Etihad. Etihad.
Na hata alipokuja 2004, 2005 alikuwa anashinda kwa negative football. Anaweka viungo vyake wanne, hamna winga pale. Ndio maana alikuja kuua wakina Dafu, wakina Robben wote akaua. Anaweka Lampard, anaweka Ballack, anaweka labda Obi, anamweka Frenkie.
John Obi Mikel.
Mbele anamweka Didier Drogba peke yake. Hamna striker mwingine. Ndio maana
Wanapiga counter.
Umemsahau mkongwe Makelele bwana.
Makelele, Makelele.
Claude Makelele, yeah.
Ndio maana unapiga counter kwa Didier Drogba, Drogba ikaa na mpira akirudisha kwa Frenkie, Frenkie anafunga.
Wanapiga counter. Drogba anakaa na mpira, Lampard anasogea.
Sasa ile ndio ambayo ilisababisha aje kuvunja ufalme wa Wenger na Ferguson. Lakini kuja kucheza beautiful football kama alikuwa anacheza na Madrid, kusema kweli ligi kuu ya England ambayo kila weekend ina mechi ngumu, kwake Mourinho hawezi kuriski namna hiyo.
Sawa, hiyo ni ligi kuu ya pale Uingereza, tukiwa tunahitimisha hitimisha EPL Weekly. Tayari wameshaanza kufukuzana. Paul Di Canio nje Sunderland.
Di Canio wamefukuzwa kwa sababu walikuwa wanampenda, lakini matokeo mabaya ya Sunderland na mbaya zaidi kakorofishana na mashabiki. Baada ya kuwapoza mashabiki, yeye aliwaonyesha vitendo ambavyo viliwaudhi mashabiki kwamba yeye ndo mwenye decision na yeye ndo mwenye maamuzi. Sasa katika hali ya kawaida yeyote hawezi kukubaliana na matokeo ambayo Sunderland amekuwa akiyapata
Lakini
Mwisho kabisa kabla ya kuelekea katika hilo Edo, story kubwa Uingereza, Sturridge, Luis Suarez ambaye tayari ameshamaliza kifungo chake.
ya ni story, big story kwa Liverpool, lakini tunachoangalia ni kwamba nani anamhitaji mwenzake zaidi kati ya Suarez au Liverpool. Mimi nafikiri Liverpool wanamhitaji zaidi Suarez kuliko wanavyohitaji, kwa sababu wakifanya vibaya hadi hii kipindi cha Christmas hadi mwaka mpya, ina maana kwamba dirisha Januari likifunguliwa tayari yale yale mambo walikuwa wanafanya August ya kutaka kulazimisha kuhama yanaweza yakarudi, na wakifanya vizuri ndio njia pekee ya kumbakiza.
ya kumbakiza.
Kwa hiyo ni mtego ambao wenyewe wamejivilingishia Liverpool.
Naam, basi hiyo ni EPL Weekly na tumejaribu kutazama mambo mengi ambayo yanahusiana na ligi kuu ya pale nchini Uingereza. Asante sana kwa kuweza kutazama katika kipindi hiki ambacho huwa kinakuja mara moja kwa wiki. Mwenyeji wako nilikuwa Clifford Mario Ndimbo, wenzangu ni Edo Kumwembe, Ali Mayai pamoja na Saidi Tuli. Asante sana kwa kutazama.